Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Rais John Magufuli amewaomba Watanzania kuendelea kulinda amani na kushirikiana bila kujali dini zilizopo. Rais Magufuli pia amesema ataendelea kulinda katiba katika kulinda amani na kuwaomba viongozi wa dini zote kuliombea taifa ili wananchi waendelee kuwa wema na wenye kuwa na hofu ya Mungu ili wajiepushe vitendo viovu vikiwemo unyanyasaji, wizi na mengineyo, sambamba na kuombea uchumi uweze kukua.
Napenda pia kutumia fursa hii kuahidi kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana na dini pamoja na madhehebu yote. Kama mnavyofahamu, dini ni taasisi nyeti na muhimu katika jamii. Pamoja na kutoa mafundisho ya kiroho na kiimani ambayo yanasaidia kuwafanya wananchi wetu kuwa raia wema, dini zina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi. Wapo Watanzania wengi wamepata huduma za elimu na afya na huduma mbalimbali kwenye taasisi za kidini. Hongereni sana taasisi mbalimbali za kidini. Kwa hivyo sisi kwetu taasisi za dini ni wadau wetu wakubwa wa maendeleo. Hii ndiyo sababu tunaahidi kuendelea kushirikiana na dini na madhehebu yote.
Rais Magufuli amewataka wananchi na waumini wa Mbeya kumwombea Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kanisa Takatifu Katoliki Mbeya, Gervas Nyaisonga, ili aweze kuliongoza jimbo hilo vema. Na kusiendelea kusubscribe YouTube channel yetu Kismaty TV, Instagram Kismaty TV. Jina langu ni Flora Lugongo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.